Wako kwema?
Kwema, sijui wewe mwanangu.
Naona asubuhi kwenye hamasa.
Ndo maana yake.
Sio shida zenu kabisa.
Sio shida zetu Simba kama unavyotujua sisi hamasa tunaweza tukatoka hapa hata Mbeya, Arusha, Tanga, wapi kote tunasambaza hamasa na upendo.
Sasa Maboko, mbona mbeti tena jamani? Vipi wakati tunajua uzi wa kimataifa umetoka Mokola. Uzi mpya ndio ule Betway.
Mimi sio kama jezi sina jezi ninazo, isipokuwa nikiwa kwenye hamasa kama hivi huwaga sipendi kuvaa jezi zangu. Jezi zangu nataka kuvaa siku ya shughuli rasmi.
Siku ya mtoko.
Ndio maana yake. Siku ya shughuli rasmi ndio mimi natia jezi yangu kama kawaida, naingia ndani uwanjani.
Umewaona jana wamefika wapinzani wenu.
Wamefika, sijawaona. Unajua mimi si nipo kwenye hamasa bado sijaangalia huku na kule, sijajua bado. Kwa hiyo wameshaingia.
Jana usiku.
Na mbona wamefika usiku kama wezi?
Sasa
Ungefika mapema waonekane, au wanaogopa mashabiki zao wako Zanzibar.
mbona makubwa mashabiki wao hapo Zanzibar.
Mashabiki zao wapo Zanzibar, si ndio wanawapokeaga?
Hawana leo wameshindwa.
Ndio maana wamekuja usiku kwa kujua kwamba mashabiki wao wapo Zanzibar, wanashindwa kupokelewa.
Wakaja kimya kimya.
Ndio maana yake.
Unajua kimya kimya huko Maboko.
Ndio maana yake, ndio maana nikakwambia wamekuja kama wezi. Yeah.
Maboko, imesalia siku moja tu, kesho ni mchezo wenyewe. Unaona utakuwa mchezo wa aina gani kwa ni ushindi upo?
Mimi hapa nilipo sina wasiwasi mama yangu. Sisi Simba kama kawaida, kimataifa si unajua sisi wazoefu. Kwa hiyo mimi kuanzia leo, yani sio kuanzia leo, tangu tunaanza hamasa, mimi nina furaha tu ya kujua kwamba timu yangu kesho kama kawaida ushindi upo na pointi zipo.
Sio shida zenu kabisa.
Sio shida zetu.
Kimataifa mmeipazoea.
Ndio maana yake, ndio maana nikakwambia tangu majuzi juzi nafanya hamasa, lakini nina imani kwamba kesho sisi kama kawaida, hizo ndo mambo zetu.
Maboko, watoto wako wote wapo ndani ya Simba, japokuwa wanajiita Maboko. Unatamani nani na nani aanze kwenye mechi ya kesho?
Katika kucheza kwenye wachezaji, mimi kwa sababu napenda wale wote wanangu, huyu kocha wetu Matatu atakaye wapanga wote
Pantev. Mtu anasema Pantev. Pantev Mama Boko.
Pantev
Atakayempanga yoyote.
namkubali kwa sababu yeye mwenyewe namuelewa na nimemuona na namuamini. Kwa hiyo mimi kwa wanangu wale wachezaji wote, yoyote atakao wapanga kwangu mimi ni furaha tu, kwa sababu yeye anaelewa.
Anaelewa mnataka nini wana Simba.
Na yeye ndo anajua kabisa kwamba tunalalamika tunataka nini, na kaja yeye tumefurahi, kashatuanzia ujio mzuri huyu kocha. Kwa hiyo mimi kikosi chochote atakachokipanda kukipanga kuanzia mwanzo mpaka katika benchi mpaka katika nini, vyote fulu mimi naona sawa tu.
Sasa Maboko, leo mwanao Diarra, juzi uliniambia Diarra unampenda sana. Leo Diarra kule na kibarua Zanzibar.
Diarra, golikipa anamuombea tu Mungu adake.
Adake wapate matokeo leo.
Yeah. Namuombea Mungu Diarra adake.
Unamwona Yanga akishinda leo?
Leo kwa kweli siwezi nikamtabiria mamangu, isipokuwa mpira ni uwanjani watakavyocheza, aidha ashinde au ashindwe. Kwa hiyo siwezi kumtabiria.
Lakini kikosi chao si unakiona?
Mimi natabiria timu yangu.
Kikosi chao si unakiona?
Kikosi chake ni kizuri, lakini siwezi kumtabiria kama atashindwa, kwa sababu mbona juzi kikosi kizuri na alishindwa.
Alishindwa.
Wakatoa sare akafungwa.
Maboko.
Kwa hiyo siwezi nikamtabiria.
Walishinda hapa bwana ya
Kuna mechi mbili bwana, ile walioenda huko si alifungwa yule mmoja. Kurudi hapa ndo akashinda.
Akashinda mbili.
Kwa hiyo siwezi kumtabiria yule golikipa kwa sababu sometime anakuwa okay, sometime no.
Golikipa Diarra huyo.
Diarra anakuwa okay, sometime no.
Kwamba kuna muda zinaingia, kuna muda zinatoka.
Zinatoka zina change. Yeah.
Sasa Maboko, Diarra unampenda, lakini pia mnaye Kamara. Sasa Diarra na Kamara nani unamkubali zaidi?
Wewe Kamara golikipa wangu. Ila Diarra simchukii, lakini Kamara golikipa wangu.
Yakubu kesho anaanza.
Selemani huyo, yani naye mtamu mwanangu wa ukweli vile vile.
Sasa unampa Selemani Mwalimu au Yakubu Selemani?
Yani si ndo huyo, si ndo Selemani Yakubu.
Yakubu Selemani. Wote ni watoto wako.
Wote nawapenda, wote ni wanangu, wote nawapenda. Ila simpendi Diarra kwamba atufunge sisi, no. Napenda afunge huko kwingine, sio sisi.
Basi kesho unamuombea mazuri.
Namwombea tu Mungu afunge.
Maboko.
Siwezi kumchukia, si mwanangu mama.
Unampenda.
Namwombea dua, siwezi
Goli ngapi unatamani kesho utawashinde?
kwa goli hizo tena mimi sitabiri, ila nimemwombea Mungu. Yeah. Ila umenitajia Yakuba, nampenda sana mwanangu.
Yakubu.
Namtafuta.
Unatamani ukutane naye.
Namwambia kabisa Mama Bocco, natamani nimuone mwanangu Yakubu Selemani atoka JKT alikokuwa mwanangu John Bocco.
Na ukimwona unamwambia nini mama?
Namwambia tu, nampa hongera zake, namshukuru, namwambia ajitahidi atupeleke mbali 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 kabisa.
Sasa Mama Bocco, kuna mechi fulani Taifa Stars sijui uliangalia tukasema Yakubu amefanya makosa, Stars ikafungwa.
Sio kweli, labda wachezaji au mabeki au nini ndio wamefanya hivyo, lakini hawezi akafanya yeye.
Mwanao unamjua.
Hawezi akafanya yeye. Hiyo ni mistake tu.
Mwanao yuko vizuri.
Mistake ya wachezaji hiyo labda itakuwa.
Wanamkandia sana mtoto wao.
Wanamkandia tu, lakini hana mbaya mwanangu wa kweli kabisa Selemani yako.
Fulani refu hivi Maboko.
Sana nampenda sana mwanangu golikipa, na namuombea Mungu azidi kudaka.
Na kesho ataanza.
Ndio namuombea Mungu tena, namtilia baraka, namuombea Mwenyezi Mungu amjalie Yakubu Selemani adake, hata kama watajitahidi vipi wale adake. Namuombea Mungu ampe nguvu zaidi golikipa wangu.
Maboko, mimi nikutakie kila la heri.
Asante mwanangu. Na naiombea Simba kesho tushinde.
Asante sana. Sio shida zenu.
Tukishinda nitatamba sana.
Maboko. Unaanza kutembea uwanjani mpaka nyumbani.
Mpaka nje, mpaka ndani, mpaka kitandani, kesho silali.
Wakishinda. Sasa matokeo lakini ni matatu kwenye dakika 90. Vipi ikiwa vinginevyo sasa hapo?
Vyovyote itakavyokuwa mimi nitafurahi, lakini tukishinda nitafurahi zaidi. Unajua kama matokeo mengine yakitokea nimefungwa, nitafurahi kwa moyoni kwangu, lakini kwa rohoni kwangu lazima niwe na simanzi.
Utasema Mungu wangu.
Nakuwa na simanzi, lakini ikionekana kabisa zaidi matokeo mazuri ndo nitazidi kufurahi kokote nitakapoenda.
Kwa sababu wewe ni mnyama kindakindaki.
Sana mama yangu, yani kama ungenijua ninavyoipenda Simba, hata wangesema mimi wanitoe msukule tufunge na kubali.
Mimi nakuelewa. Maboko nini?
Hata wakisema wanitoe mimi msukule ili Simba ishinde na kubali.
Mechi ya kesho hiyo.
Yoyote itakayokuja hiyo.
Wakutoe msukule wewe.
Nakubali.
Familia yako.
Mimi sina habari, mimi nataka Simba ishinde tu.
Wewe uko tayari kwa lolote. Hata kuwa msukule.
Chochote kile.
Maboko na balaa.
Kweli tena.
Kila la heri.
Haya, asante.